Asifiwe. Naomba nikualike jioni ya leo tuweze kujifunza ujumbe wa neno la Mungu ambao nitasoma kutoka kitabu cha Isaya aya ile, kitabu cha Isaya sura ile ya 60 aya ile ya 11, lakini nitasoma pia aya ile ya 14, nitasoma pia aya ile ya 15. Nasoma katika jina la Yesu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Mstari ule wa 14. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 15. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, jioni ya leo neno lako hili ninaachilia nguvu yako na uwezo wako kupitia neno lako hili kwa watu wako wanaosikiliza kupitia madhabahu hii ya Upendo TV na Upendo FM Radio. Nguvu yako Mungu ikakutane na kila moja anayekwenda kusikia ujumbe huu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu mpendwa, jioni ya leo naomba nikuletee ujumbe huu ambao mtiririko wake tumeanza ibada ile ya asubuhi. Kichwa kikuu ambacho kitatupeleka katika wiki nzima hii ni kinasema, usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu katika maisha yako. Usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu katika maisha yako. Lakini kichwa kidogo, ujumbe ambao ni wa somo hili ambalo nimelisoma la kutoka Isaya 60 na mstari hii ambayo nimeisoma, ujumbe mdogo unasema malango ya maisha yako yatakuwa wazi. Malango ya maisha yako yatakuwa wazi. Mpendwa ndugu yangu naye nisikiliza, tunaposema usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu aliye hai. Ana kusudi jema kwenye maisha yako. Tunapozungumza habari ya kumtegemea Mungu kwenye maisha, maana yake Mungu ana kusudi kamili kwenye maisha yako, na ana kusudi jema kwenye maisha yako, na anatarajia kusudi jema kwenye maisha yako, maana kwani yeye ndiye anayejua maisha yako yote. Na ndio maana tunazungumza, na ndio maana ninakwambia mtegemee Mungu kwenye maisha yako, usimtegemee mwanadamu. Na nataka nikwambie, kuna watu ambao tunaweza tukajifunza jioni ya leo ya kwamba ambao walifika mahali wakamtegemea Mungu. Lakini tunamuona mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alimtegemea Mungu sana. Na nataka nikwambie katika maisha ya Musa, kama singeweza kumtegemea Mungu, ilikuwa ni ngumu sana kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri na kuhakikisha kwamba Farao anawaachia. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Manake kuna nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya Musa. Nguvu ya Mungu ilikuwa ndani ya Musa. Kumtegemea Mungu kulikuwa kuna nguvu kubwa katikati yake. Na ndio maana hata alipopeleka taarifa kwa Farao, hakika Farao hakuweza kupinga, kwa sababu nguvu ya Musa, nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Musa ndiyo iliweza kutikisa kishindo na mpaka Farao akaamua kuachia wana wa Israeli. Na lakini tunajifunza tena mwingine ambaye alimtegemea Mungu ni Ibrahim. Ibrahim alimtegemea Mungu sana, na sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida kabisa kuambiwa na Mungu, mtoe mwanao, mwana wako wa pekee, Unayempenda. Na inahitaji nguvu na nguvu kubwa ya kumtegemea Mungu, nguvu kubwa ya imani ya kumtegemea Mungu, inayomtegemea Mungu, ya kwamba unaambiwa mtoe mwana wako wa pekee unayempenda. Na ulikumbuka kwamba Ibrahimu amekaa muda mrefu, kakaa muda mrefu bila kupata watoto, na huyu mtoto sasa kaja kampata uzeeni, halafu Mungu anakwenda kumwambia kwamba mtoe huyo mtoto, na inahitaji kwa kweli kumtegemea Mungu. Na tunaona kabisa Ibrahimu kwa kweli alikubali kutoa yule mtoto ili afanyike kuwa sadaka, na hii ni kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani ya Ibrahimu ndiyo iliyomfanya aweze kusikia ile neema ya Mungu ya kumtegemea Mungu ya kumtoa mwana wake wa pekee. Na tunaona matokeo yake. Matokeo yake yalikuwa makubwa. Ile anataka kumtoa mtoto wake sadaka, Mungu anamuonyesha baraka zingine. Anamuonyesha baraka zingine. Lakini pia tunamuona Daudi. Watu waliomtegemea Mungu kwenye maisha yao. Tunamuona Daudi. Daudi haikuwa kazi ndogo. Alipopambana na lile jitu Goliati, Jitu lile Goliati nilikuwa ni jitu, sio mchezo, ni jitu hasa. Lakini alipambana nalo kwa wepesi kabisa. Yaani hakutumia nguvu, alipambana nalo kwa wepesi kabisa. Akapigana na Goliati, akapigwa, Goliati akashindwa, na Daudi akapandisha bendera ya ushindi ya kwamba ameshinda. Lakini bado tunamuona mwingine ambaye hakika huyu ndiye tunayemtegemea, Yesu Kristo. Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alimtegemea Mungu aliyemleta duniani, na ndio maana alifanikiwa kumkomboa mwana wake, kutukomboa sisi wanadamu na kutupeleka katika uzima wa milele. Lakini pia tunamuona Yusufu. Yusufu alimtegemea Mungu. Tunaona kabisa Yusufu yuko kwenye hema ya Farao, na mke wa Farao analeta shida, lakini tunaona kabisa kwa sababu Yusufu alimtegemea Mungu, Yusufu ameshinda ile dhambi. Kwa sababu, kwa nini ameshinda? Kwa sababu kuna nguvu ambayo ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Kuna nguvu ya Mungu, kuna chemchemi ya Mungu ambaye ndiyo ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Lakini pia tunaona watu walioshindwa, watu walioshindwa ambao hawakuweza kumtegemea Mungu, waliwategemea wanadamu. Tunamuona wa kwanza ni Goliati. Goliati alimtegemea mwanadamu. Goliati alisikiliza ushabiki wa watu. Washabiki wakasema, we una miguvu, una mibavu, angalia hiyo misuli yako uliyo nayo, unaweza kukapiga hapo kadogodogo ka Daudi yako, hakawezi kukutania na kukuchezea. Lakini nataka nikwambie, usicheze na mtu wa Mungu. Usicheze na mtu wa Mungu aliye na nguvu za Mungu. Usicheze na mtu anayemtegemea Mungu. Mimi nataka nikwambie, hata kama hayo maguvu ni yoyote ulionayo, lakini mbele ya Mungu unaweza ukapigwa. Mbele ya Mungu unaweza kupigwa. Lakini tunamuona mtu mwingine, Herode. Herode naye alileta shida na akasababisha vifo vya watu. Akasababisha vifo vya watu. Lakini pia alitoa ushabiki kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanamshabikia. Alitegemea wanadamu pia, akawa anawasikiliza wanadamu. Tunamuona hata Pilato alikuwa akisikiliza wanadamu na mpaka usaliti ukaingia, na Yesu Kristo akaingia kwenye mateso. Lakini pia tunamuona mtu mwingine, Farao. Farao naye alikuwa na moyo mgumu, lakini alikuwa anasikiliza watu, alikuwa anasikiliza wanadamu. Hawakumsikiliza Mungu na hawakumtegemea Mungu. Na wakati mwingine nataka nikwambie, maisha yako ukitaka uweze kufanikiwa, ukitaka utoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Na wakati mwingine hata unapotaka kufanya jambo, kufanya jambo la maendeleo, usipende kuwashirikisha watu. Wakati unafika mahali unakuta mtu anataka kuanzisha jambo fulani, anataka kuanzisha mradi, anataka kuanzisha labda kuanzisha genge, anataka kuanzisha kupika vitumbua, anataka kuanzisha duka, anataka kuanzisha mradi mkubwa, anaanza kuwashirikisha wenzake, marafiki zake, anasema jamani, mimi nataka kuanza mradi huu, mimi nataka kuanza biashara hii. Mimi nataka nikwambie, sio kila mtu wa kumshirikisha. Sio kila mtu wa kumshirikisha. Sio kila jambo la kuambia watu tu, hata kama ni rafiki yako wa kutoka ndani. Sio kila jambo la kuambia watu.
Kuna mambo mengine yanahitaji wewe mwenyewe na Mungu. Simama wewe mwenyewe na Mungu. Wakati mwingine unaweza ukawaambia watu, lakini wakachukua ikawa kama fursa kwao. Unashangaa unawaambia watu, halafu ule ule mradi unaotaka kuanzisha, unashangaa rafiki yako tena amekwenda kuanzisha mradi ule ule. Usipende kuwaambia watu mipango yako. Usipende kuwaambia watu mambo yako. Usipende kuwaambia watu vitu vyako na mambo yako. Wewe mweleze Mungu aliye hai. Mungu yeye ndiye anayeweza kukuonyesha. Mungu ndiye anayeweza kukuelekeza. Hakika Mungu yeye ni mwaminifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapozungumza sasa habari ya malango kuwa wazi, lazima umtegemee Mungu. Malango hayawezi kuwa wazi tu. Anapozungumza Isaya, anazungumza Isaya ya kwamba malango yako yatakuwa wazi, Malango yako yatakuwa wazi tena usiku na mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri. Malango hayawezi kuwa wazi, lazima kuna gharama, lazima kuna jambo kubwa ambalo unahitaji kulibeba. Unahitaji kumbeba Mungu katika maisha yako, unahitaji kumbeba Yesu katika maisha yako, unahitaji kumtegemea Mungu katika maisha yako, unahitaji kuweka imani kwenye maisha yako, kumtegemea Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, hapo unaweza ukatoka, hapo unaweza ukafanikiwa. Tunapozungumza ya kwamba malango yako yatakuwa wazi, na hakika ya kwamba ukimtegemea Mungu malango yako yatakuwa wazi. Mungu anatangaza kupitia nabii Isaya na kuwaambia wana wa Israeli, wakimtegemea Mungu malango yao yatakuwa wazi, malango ya baraka yatakuwa wazi, Na ndiyo maana anasema malango yako ndiyo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana na usiku. Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri tena wa mataifa. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, ukimtegemea Mungu, Mungu anakwenda kufungua malango ya biashara, anakwenda kufungua malango ya kazi, anakwenda kufungua malango ya cheo chako, anakwenda kufungua malango ya bidhaa zako, anafungua milango ya watoto wako. Watoto wako wanafunguliwa, watoto wako wanakuwa washindi, watoto wako wanakuwa baraka, watoto wako wanakuwa baraka katika jamii, na ndoa yako inakuwa ya baraka, haitakuwa ya magomvi tena, haitakuwa ya vurugu tena. Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Unapoendelea kumtegemea Mungu, malango yanakwenda kufunguka. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe unayenisikiliza kupitia Upendo TV na Upendo FM Radio, mtegemee Mungu kwenye maisha yako, malango yako yatafunguka. Kuna jambo lingine hapa naomba tujifunze. Mstari ule niliosoma, ule mstari wa 14, Isaya anaposema wale waliokutesa, waliokuonea kwenye maisha yako, maadui walioinuka kwenye maisha yako, anasema hao maadui ambao wameinuka kwenye maisha yako kwa muda mrefu, anasema iko siku moja, ipo siku moja hakika hao wote waliokutesa kwenye maisha yako, waliokuinukia kwenye maisha yako. Kuna watu wamekuinukia kwenye maisha yako, kuna watu maadui wamekuinukia kwenye maisha yako, kuna ndugu wamefika mahali wamekudharau, unaonekana kama vile kwenye ukoo wako kama vile yani hueleweki eleweki vile, yeah. Na wakati mwingine unajua wanaosikiliza, unajua wanaosikiliza ni kina nani? Wanaosikiliza ni wale wenye hii, wenye hii, hao ndio wanaosikiliza. Hata kwenye ukoo hao ndio wanaosikiliza, hao kwenye familia yenu ndio mlikozaliwa, hao ndio wanaosikiliza. Wakati mwingine kama huna hii usikilizwi. Hata wakati mwingine vinaitishwa vikao kutoka wewe uko Dar es Salaam huko, unaitishwa vikao na baba na mama kule mkoani, sijui Njombe, sijui wapi, sijui huko Mbeya huko, mnaitishwa kikao, jamani, haya watoto wote waje huku, na wewe ndio mkubwa. Wakati mwingine wewe ndio mkubwa huko pale nyumbani, ndio umebaki pale kijijini, kuna mdogo wa mwisho wenu, yeye ndio ana hizi, yuko Dar es Salaam. Nakwambia watakusanyika wote, watatoka Mbeya, watatoka Songea, watatoka wapi, watafika pale nakwambia. Lakini baba anasema kuna mmoja hajafika hapa. Sasa nyinyi mnaanza kujiuliza hivi, yani kwa kweli mimi ni mkubwa na huyu hapa ni mkubwa na huyu hapa ananifuata. Sasa kikao hiki kinamsubiri yule bwana yule dogo. Baba anakwambia hapa kikao hakiwezi kuanza hapa mpaka yule dogo afike. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu ana hii. Lakini nataka nikwambie, ukimtegemea Mungu hata hii yenyewe utaipata. Wewe mtegemee Mungu, simama kwa Mungu, muombe Mungu, Mungu atafanya tena muujiza, tena muujiza mkubwa. Na wakati mwingine anafika mahali sasa wanamsubiri mdogo wako mwenye uwezo kidogo, inafika pale, anafika pale nyumbani, tena anafika kwa malingo kweli, na anajua ya kwamba hakika anajua mimi nikifika hakika wote wanatambua.
Anafika kwa maringo kabisa, tena anafika kwa kuchelewa. Nyie kina kaka kina dada mmejipanga pale, mmekaa pale, nakwambia mnamsubiri na mmekasirika kweli kweli, nakwambia, lakini hamna namna, hizi hamna. Lazima msubiri, inabidi msubiri. Sasa anafika pale, nakwambia, na akifika pale, hata wewe wakati unafika pale hakuna aliyeinuka kuja kukupokea, hakuna yeyote aliyeshangaa kwamba wewe umefika. Lakini akifika yule dogo tunashangaa watu wote wamesimama, na wewe inabidi ujikaze hivyo, usimame hivyo hivyo hata kama hutaki. Unakwenda kumpokea, oh, karibu sana bwana mdogo, karibu bwana mdogo. Mwenzako anazo hizi. Anazo hizi. No, anazo hizi. Sasa inafika mahali nakwambia, hata sasa inafika vikao kesho asubuhi ndio amefika jioni, vikao kesho asubuhi ndio vinatakiwa vianze. Haya sasa mama na baba wanaulizana sasa, jamani, haya huyu bwana mheshimiwa analala wapi sasa eh? Sasa anaanza kusema haya basi bwana, wewe kaka mtu, sasa kile kitanda inabidi wewe ushuke chini ulale chini. Huyu dogo aweze kulala hapo juu. Na unashuka unashuka una. Mimi nataka nikwambie, ukimtegemea Mungu, Mungu atakuheshimu. Ukimtegemea Mungu, Mungu atakuheshimu na watu watakuheshimu. Hata kama watu wafike mahali wa kudharau, hata kama wote wainuke wa kudharau, mimi nataka nikwambie, yupo Mungu aliye hai, yeye hawezi kukudharau. Uwe nacho usiwe nacho, lakini ukimtegemea Mungu aliye hai, yeye hawezi kukutupa, yeye hawezi kukutesa. Na kuna watu wameinuka, wamekutesa, wamekunyanyasa, wamekusumbua, iwe ni kazini wamekutesa, iwe ni mahali pengine wamekutesa. Lakini hata hivyo ninavyozungumza hivi, kuna wengine naozungumza, hata kama kuna watu wanateseka, wapo naozungumza na wewe hapo, unawatesa watu wengine. Wewe ni bosi, unawatesa walioko chini yako. Ushindwe kwa jina la Yesu. Unahitaji kuingia kwenye toba na utubu, uokoke, umpokee Yesu Kristo na umtegemee Mungu. Usiendelee kuwatesa wenzako. Umeendelea kuwanyanyasa wenzako, huoni hata aibu. Usiendelee kuwanyanyasa wenzako namna hiyo. Ipo siku moja hao nao waona kwamba wako chini, ipo siku moja na wao watakuwa juu, wewe utakuwa chini. Hivi unajua hilo wewe? Unalijua hilo? Sijui kama unalijua hilo. Uwe na taswira ya kujua na uwe unasoma nyakati, uwe mtu wa kusoma nyakati. Mwingine unajua akishakaa kule juu anajua yeye ameshafika, kila kitu ameshafika, yani haoni hao walioko chini. Yeye atawanyanyasa, atawafanyia vituko, atawafanyia ubabe, atawafanyia mambo ya ajabu. Nataka nikwambie, lakini ipo siku kuna zamu ya kupanda kule juu, kuna zamu.